Tunafahamu kwamba mkoa huu wa Ruvuma ni mkoa ambao tunautegemea sana kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na ni ghala la taifa katika mazao hayo. Katika kipaumbele chetu cha mwaka huu, Wizara ya Kilimo, katika fedha nyingi ambazo umetutengea shilingi bilioni 384, kiasi kubwa cha fedha pia tumekileta mkoa wa Ruvuma na hapa wilaya ya Nyasa. Hapa tuna bonde la mto Ruhuhu ambao lina hekta 3700, na mwisho wa wiki hii tunamtangaza mshauri mwelekezi kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina pamoja na ujenzi wa bonde lote la mto Ruhuhu ambao litawaruhusu wakulima waweze kufanya kilimo chao zaidi ya hekta 3700. Katika bajeti yetu hii ya mwaka huu tumetenga kujenga mabwawa 100 nchi nzima. Bwawa moja, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lipo wilaya ya Nyasa Lundo, litajengwa bwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Tunazo skimu tatu ambazo tumezitengea fedha kuanzia mwezi huu wa 7. Skimu ya Chiulu hekta 7,000, skimu ya Lundo hekta 600 na skimu ya Kimpange hekta 400. Mheshimiwa Makamu wa Rais, fedha hizi zipo na tutaanza utekelezaji mwaka huu. Tunafanya upembuzi yakinifu na ujenzi wa skimu za umwagiliaji. Niwaondoe hofu ndugu zangu wakulima, serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba skimu hizi zinajengwa ili muongeze uzalishaji maradufu na maradufu.